Naye ni mbunge, nafikiri wengine jana tulikuwepo na tumeshuhudia, yeye anaitwa Damas Ndumbaro. Lakini kwa sababu ya protocol nimkaribishe kiongozi wa serikali hapa, yeye ni dasi kwa niaba ya mkuu wa wilaya, mimi naomba ukaribie kwanza. Karibu.
Mheshimiwa Baba Paroko, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mbunge, ndugu waumini, tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Baba Paroko, na mimi nimefarijika sana, ninashukuru kwa kuweza kushiriki ibada asubuhi ya leo. Kwa kweli nimepata neno zuri ambalo limetufundisha masuala ya upendo, na pia umeendelea kutangaza amani ambayo na sisi kama serikali ndio wimbo ambao tunauimba kila siku. Tunashukuru kwa hayo mafundisho. Mungu akubariki sana. Ndugu zanguni, kama alivyosema Mheshimiwa Mbunge, tumetembelewa na Waziri wa Katiba na Sheria. Tupo naye katika wilaya yetu toka jana na imempendeza leo kuja kuabudu hapa kanisani. Mimi niseme kwamba kanisa hili limebarikiwa na viongozi mbalimbali huwa wakifika kwenye hili kanisa. Nakumbuka mara ya mwisho nilifika hapa nikiwa na waziri mstaafu Mizengo Pinda, tulishiriki ibada hapa, na kipindi hicho ujenzi ulikuwa umepamba moto. Nikupongeze pia Baba Paroko kwa ujenzi, kwa kweli mmefika kwenye hatua nzuri sana. Mungu awabariki kwa kazi nzuri na kubwa mlioifanya. Kwa hiyo Baba Paroko, niseme kwamba tuko na Mheshimiwa Waziri. Mimi nisiseme mengi, nirudishe maiki kwa Mheshimiwa Mbunge ambaye naye atakuwa na maneno machache, pia atamkaribisha Mheshimiwa Waziri. Tunashukuru sana, tuko pamoja, tumefarijika kuabudu nanyi siku ya leo. Asante sana.
Asante sana dasi, kwa kuwa najua baada ya hapa kuna misa nyingine, basi moja kwa moja, yeye si mgeni kwenye kanisa, ila ni mgeni hapa Haydom. Kwanza mbele yenu nimshukuru sana kwa kuamua kuja Haydom na kufanya ziara hapa. Mapadri hapa tulikuwa tuna tatizo au changamoto ya kimahakama, na tuliomba fedha ambazo serikali kupitia rais ametupatia milioni 400 ambayo imejenga hiyo sehemu ya mahakama, ni mahakama ya mwanzo, naye amekuja kuikagua. Jana tulikuwa hapa, naamini baadhi ya waumini walikuwepo. Ni kweli kwamba mahakama wengine wanaogopa, wengine hawapendi, lakini ni hitaji la watu wa Haydom ambako ni sehemu ya kudai haki. Lakini pia wananchi hapa walikuwa wanapata shida ya kwenda maeneo aidha Dongobesh au Mbulu kutafuta huduma hiyo. Mimi mbele yako nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuja na kuiangalia vizuri na kuikagua. Nafikiri atasema yeye mwenyewe mengine,